Kikijifua nacho cha nikikelea hapa juu. Naam, swadakta. Naam. My fellow Tanzania, my fellow, nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza? Ni nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza? Siaka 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 siaka. Kama huko Kenya mwafanyaje?
Naam, tunatingisha kifua.
Kifua.
Naam.
Oh, ndio kina inaitwa siaka siaka.
Naam.
Acha nikijiekelea hapa. Ni utani tu. Naam, leo hii nchini mwetu tumetembelewa na rais kutoka nchi jirani almaarufu Kaongo. Ningependa uweze kupeperusha mkono. Naam, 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 naam. So dakta. Tumeanza kuona mitiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Jenza, Jenzedi,
Gen Z. Gen Z.
Jenzedi, Kenzedi.
Gen Z.
Kwesukwe hujakoma wewe kidudu mtu.
Mama, tuko hai.
Naam. Tuko live?
Yeah, tuko hai.
Naam, nimeweza kuita mfinyo mkutano huu wa dharura.
Press conference.
Press bado ni kufinya.
Naam.
Press conference.
Naam.
Naam, wa dharura ili niweze kuvalisha maneno mawili matatu.
Ku-address.
Ku-address.
Ku-address, kurinda.
Naam. Wacheshi wafuatao kutoka nchi jirani ambao wameweza kuwa wakini-intimidate.
Intimate.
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 Naam, intimacy.
Imitate.
Naam.
Imitate.
Okay,
Imitate mkubwa.
Intimate.
Imitate.
Naam. Risiti ya wafuatao wasiweze kukanyaga Tanzania.
List.
Risiti, nipe risiti.
List.
Wapi risiti?
Ndio hii list.
Kumeficha mbona?
Pole.
Naam. Sambamba. Wa kwanza usiweze kukanyaga Tanzania, Mkaya. Mkaya ambaye ni kiongozi wao asiweze kukanyaga Tanzania, kwa asiweze kuvuka boda kufika hata Tarime ama kufika Sirari. Wa pili ni Mlulo.
Mluo.
Mlulo.
Mluo.
Mluo.
Oh, yeah.
Mluo pia usiweze kukanyaga Tanzania. Watatu najua jina lake vizuri, Leni Vaibu. Leni Vaibu, Tanzania si kwako. Zanzibari si kwako. Utakunywa maji makali. Watatu ni Mjaka Mfine. Mfine hii nini? Nini?
Mfine.
Naam.
Mfine.
Mfine.
Yes.
Fine si jina ya Kiingereza?
Naam.
Kwa Kiswahili?
Mzuri.
Mjaka mzuri pia wewe usiweze kukanyaga Tanzania. Naam, nadhani hao Umesahau mgani huyu?
Umesahau huyu. Malcolm.
Mbona ina jina ya Kiingereza mbele hapa mbele com. Com si ni kuja?
Naam.
So hivyo tuacha tumuite kwa Tanzania tumuita mal njoo ama mal kuja, sawa sawa?
Naam.
Naona kuna AKA hapa mbele, mal njoo Msolombo.
Ama Kinywero.
Naam.
Kinywero.
Kilwenyo.
Kinywero.
Naam.
Naam.
Hao ndio, hiyo ndio risiti ya wale ambao wacheshi wanaotoka nchi jirani ya ule rais wao ambaye ni Captain America ambaye anataka kusaidia nchi ya Marekani kuwasaidia kutoka kwa nini?
Ebola.
Ebola.
Yeah.
Huyo ni Captain America ule?
Naam.
Naam. Hiyo risiti siweze kukanyaga Tanzania. Tanzania si kwenu tafadhali. Na tukimalizia, naona umenirekebisha hapa hivi. Mwili gadi.
Ndio mkubwa.
Unafutwa kazi hiyo hii. Usiweze kujifanya mjanja kwenye press conference yangu. Sasa? Naam, siko salama?
Siko salama.
Nzuri?
Nzuri.
Dada umeolewa?
La.
Ona mtu?
Sina mtu.
Hivi ndio unaambianga watu?
Zizi.
Eh? Siaka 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 siaka. Kama huko Kenya mwafanyaje?
Naam, tunatingisha kifua.
Kifua?
Naam.
Oh, ndio kina inaitwa siaka siaka.
Naam.
Acha nikijiekelea hapa. Ni utani tu. Naam, leo hii nchini mwetu tumetembelewa na rais kutoka nchi jirani almaarufu Kaongo. Ningependa uweze kupeperusha mkono. Naam, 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 naam. So dakta. Jua nilikuwa nimeongea na yeye akaniahidi kwamba, kanipa ahadi kwamba atakuja asubuhi ila amekuja jioni. Nashangaa hadi masaa ni kitu cha kudanganya mtu. Si kitu cha kudanganya mtu. Naam, nimembana hapo hivyo chooni nikaongea na yeye kuhusu hawa watoto ambao wanatusumbua. Wanaitwaje wale?
Gen Z.
Naam.
Gen Z.
Gen Z. Kaambia kwamba watoto wakinisumbua mimi nitawafinya msolo, oh, nitawapiga mkwaju. Na wakija huko juu Kenya pia wapige nini? Mkwaju. Ama nipe kamnyeso. Nipe kamnyeso. Naam. So doctor. Wewe nimekumba maji vipi?
Umeomba kamnyeso mama.
Ha?
Umeomba kamnyeso.
Nasikia hii ni lini chaguo la mwindaji?
Ha?
Chaguo la mwindaji yani hunter's choice.
Hapana. Hii nayo tunakunywanga KC huko Kenya.
Oh, huko mnakunywa KC? Hapa sisi kwetu Tanzania tuna TC.
Naam, nimesikia rais wa nchi jirani, nasikia pia amekuja akazindua miradi zingine hapa hivi ambazo hadi nashangaa, wajua inakaa ni uongo sana. Nasikia anazinduaje mradi hapa hivi, amevusha uongo toka nchi jirani, akavuka boda akaileta hapa hivi. Nashangaa sana. Na acha niweze kumwalika aje aweze kutoa pia hiyo hotuba yake. Rais, njoo katika ubora wako uweze kutu kaongo kaongo yani. Nashangaa wewe ni wapi?
Kenya.
Mshangaa kuona mwanapolisi mnono.
Wadau na wadakuzi, kusema kweli, Kenyan content creator Mokaya is a goat when it comes to impersonating Mama Samia Suluhu pale. Na Mokaya amekuwa akiimpersonate huyu rais wa Tanzania, na in a way ana deliver, inakuwa ni yani ya kufurahisha, ya kuchekesha, hadi inakuacha ukitamani zaidi more videos of him imitating Mama Suluhu sana. Na jinsi ambavyo ako very creative inafanya yeye kuwa ranked top number one kuimitate Mama Suluhu pale, na amekuwa creative, unapata anaenda to overboard hadi kuonyesha kwamba eti huyu rais anataka kujua siaka siaka vipi pale. So recently Mokaya alikuwa banned from entering Tanzania, na hii ni kwa sababu ya content za kwake kuimitate huyu rais wa Tanzania pale, ambapo kwenye list ilikuwa ina comprise of Mokaya, Jack Fine, Mluo Socialite, Lenny Vibes na pia Malcolm wa Machaji na Manyonyo pale. Sana sana Mokaya ndiye aliweza kutopa kwenye that list, inaonyesha kwamba yeye ameweza ku nail msumali kwenye kichwa chake pale, na ni inaonyesha kwamba huyu rais hajakuwa akifurahishwa jinsi ambavyo amekuwa akiimitatiwa na Mokaya pale. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiliweza kumweka matatani pale, lakini response ya Wakenya ikiwemo our content creators ni kwamba wamuogopi huyu rais na wakaenda mbele na kuachilia more videos impersonating her.
Kikijifua nacho cha nikikilia hapa juu. Naam, swadakta. Naam. My fellow Tanzania, my fellow, nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza? Ni nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza?
Ni mimi mama.
Naam, leo hii utalala ndani. Wapi hotuba ya Kiswahili?
Kwa kurasa la pili.
Kurasa la pili.
Kurasa la pili. Naam, leo hii utalala ndani ili uweze kujua kunipa hotuba ya Kiingereza tena next time ni kifo. Naam, Watanzania wenzangu, leo hii naja mbele yenu si kama Samia bali kama Idi Amin Mama. Ningependa kuwapa kongole na kuwashukuru kwa kuwa mmenisapoti na kunipa kura zenu 90%. Na ningependa pia kuomba msamaha kwa kuwapea ile tunaita kifungo chini, yani lockdown ile. Ila nina tatizo hapa hivi kwamba tumekuwa na mvurugano, tumekuwa na maandamano ambayo kumbe hayajasababishwa na Watanzania wetu bali Wakenya kutoka nchi jirani. Wakenya hao unasikia Wakenya walituma Wakenya watatu ambao wamekuja wakavuruga amani yetu. Mkenya mmoja alienda Dar es Salaam, mwingine akienda Dodoma, pia wamevuruga. Sasa mnadhani ni Watanzania, kumbe ni Mkenya mmoja. Ile Wakenya tungependa kuomba msamaha kwa kuwa kama hao ni watatu, sembuse mkituma lori moja, tungependa kuomba msamaha. Mkenya watatu nasemekana kwamba hajulikani alipo, na hilo ndilo linalotuhofisha zaidi. Wanasema kwamba yuko pale Mbagala, sijui Mbagala, ila tunahofia sana maisha yetu sisi kama Watanzania. Wakenya hao walipokuwa wakija Tanzania walipitia kwenye boda ile. Kupitia kwenye boda walikuwa na gunia la mawe na kamusi. Mkenya wa kwanza ambaye alikuwa ni Omondi Timon alikuja na kamusi na mawe. Wa pili akakuwa ni Gaucho Otieno alikuja na kamusi na mawe. Watatu pia ndiye ambaye hatujajua jina lake. Ila kwa wale Wakenya ambao waliobaki Kenya, tafadhali tunaomba tarehe 8 mwezi wa Novemba tupatane Paradise Gardens. Kutakuwa na Mataha Festival pale Kiambu Road.
Kiambu Road.
Keumbu Road.
Kiambu, Kiambu.
Kiambu Road.
Kiumbu.
Kiambu.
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 Kia.
Yeah, Kiambu. Yeah.
Naam, swadakta. Tupatane pale hivyo tarehe 8 mwezi wa Novemba. Huyu awekwe ndani.
Mama.
Toka, usiniguze nyonyo. Toka, huyu awekwe ndani.
Mama.
Awekwe ndani. Tumeanza kuona mitiririko, mienendo kutoka nchi jirani.
Wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Gen Z,
Gen Z.
Eh?
Gen Z.
Gen Z, Gen Z, ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu? Lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena glosi glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One time.
Eh?
One time.
We mtamu.
One time.
Au na nimeona klipu kwamba wale ambao na wengi wanasema kwamba oh, Suluhu ana suluhisho. Suluhu amekuwa based. Suluhu amekuwa basic.
Biased.
Eh?
Biased.
Sorry?
Biased.
Ba?
Biased.
Wamesema kwamba mimi ni rais niliyechaguliwa na wananchi wangu. Nimechaguliwa na wananchi wangu wakaniweka hapa hivi. Nina jukumu la kulinda nchi yangu. Mkisema kwamba niko based ama niko we mtamu, haitakuwa sawa kabisa. Nitaposti hiyo.
Tutaposti. Kuna pahali tunakaa.